Samani bibi, nimerudi kwa mara nyingine kwa sababu ile dawa ulionipa haikufanya kazi kabisa. Nilikwambia nampenda mtu na nahitaji kumuoa. Ukanipa dawa kama nitakapokutana naye atanikubali na kila kitu kitaenda vizuri. Lakini nimeishia kusukumwa, yani sijafanikiwa kwa chochote kile bibi yangu. Sijui nifanyeje, naomba unisaidie juu ya hili. Siwezi.
Usijali mjukuu wangu, lazima nikusaidie kwa sababu ulikuja hapa ukiwa na shida na hela zako ulishanilipa tayari. Kwa hiyo hii kazi niachie mimi. Usiku najigeuza bundi, naenda kwake kuchukua vitu nilivyokuagiza ukavilete wewe, kisha kazi nitaifanya kwa ufanisi, na hakika ndani ya hii wiki utarudi hapa kunishukuru mjukuu wangu, maana mimi sijawahi kukosea katika kazi yangu. Ninaaminika sana sana sana, na huyo ni mtoto mdogo, hawezi kukusumbua hata kidogo. Nitahakikisha nakuja kwako na kupigia magoti na kukwambia kuwa yuko tayari kuishi na wewe, wala hata kuomba mahali.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana kwa kweli, kwa sababu nakosa usingizi. Unaona bwana, juzi hapa amekuja, nikampeleka sehemu tukala, tukanywa, nikaamini kabisa kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Lakini tulipofika nyumbani alinigeuka, hatukufanya chochote kile kabisa. Kwa cha msingi nisaidie hivyo bibi yangu, kama ni pesa mimi nitaongeza. Kikubwa nimpatie Aisha, nampenda sana, yaani nampenda mpaka kiasi kwamba siwezi kuishi bila yeye. Nakuomba tafadhali nisaidie.